Na neno la Mungu linasema kwamba wewe ni chumvi ya dunia. Kwa hivyo ukiwa chumvi ya dunia, na neno la Mungu linasema kwamba kama hiyo chumvi, neno la Mungu linasema but if the salt loses its flavor, kama wewe ni chumvi na hauna ladha, yani utakuwa muhimu aje kwa dunia? So yule mwenye anasema ya kwamba ye wokovu ni siri ya kila mtu na ameokoka na yani na anakunywa pombe, yani wokovu iko na matunda yake, na matunda ya wokovu ni matunda mazuri. So neno la Mungu linasema kwamba you are the light. Neno la Mungu linasema kwamba you are the light of the world, a city that is set on a hill which cannot be hidden. Yani nyinyi, neno la Mungu linasema yule mwenye ameokoka ni kama ile town yenye iko pale juu ya mlimani na ina shine. So wokovu lazima ukuwe unaonekana, yani kuna matunda mazuri yenye inaonekana kwa maisha yako. So wokovu si ati kuishi tu. Unajua kuna kusema ya kwamba umeokoka na hujaokoka cha ukwelo. Mi leo nataka nikwambie wokovu ile ya ukwelo. Wokovu ya ukwelo ni kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. So neno la Mungu linasema ya kwamba nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Yaani Yesu Kristo alikuwa anasema ya kwamba huwezi asha taa na uweke hiyo taa chini ya meza ili ufikiria kwamba utaona. Hapana, lakini lazima hiyo taa ikuwe juu ya meza. So neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo anasema kwamba let your light so shine before men that they may see your good works. Yaani wacha hiyo wokovu yako ionekane. Wokovu ni kukaa vyema, kukaa vyema ni kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu hata yeye mwenye alikuita kwake, hata yeye ako holy, hata wewe be holy. So siku ya leo wewe mwenye anasema ya kwamba ati kila wokovu ni siri ya mtu na umejichanganya changanya. Hapana mpendwa, kwa sababu wokovu iko na matunda yake. Hii ndio injili ya ukwelo yenye hutaki kusikiza, but siku ya leo mi nataka nikwambia kwamba dhambi iko na matunda yake, na wokovu ya ukwelo ni kutembea ndani ya nuru, ndani ya nuru, upende usipende. So neno la Mungu linasema kwamba let your light so shine before men that they may see your good works. Wacha wokovu wako, kwa sababu wokovu ni matunda, ni kuzaa matunda mazuri. Wacha hiyo matunda ile mazuri itokee kwako, ndio hapo watu watajua ya kwamba wewe umeokoka.